Kisugu anakuambia Kipre anarudi.
Yule ajui mpira babu.
Bwana.
Yule si ndo aloahidi shamba?
Tena mia
Yule si alikuahidi milioni akakwambia Yanga akipata pointi ngapi?
moja tatu. Okay.
Alikupa milioni.
Ah, kunipa tu.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Ameniahidi tena. Leo ameniahidi tena.
Alikuahidi nini?
Ameniambia kwamba Yanga ikipata pointi 3 ataruka kichulachula kuanzia, sikiza, kuanzia hapa tulipo Posta mpaka Mbagala.
La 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 la. Huyo Kisugu.
Anaruka kichulachula huku.
She.
Sikiza sasa, anaambia huku nimeshika fimbo na mchapa. Wewe Kisugu twende. Sikiliza sasa. Mtani zako, tutamwona kwa mtani zako. Mtani wako wekundu wa Msimbazi tumeona wao katika kombe la shirikisho. Simba Sports yupo dhidi ya Sfaxien ya Tunisia, lakini yupo dhidi ya Constantine ya Algeria pamoja na Bravo de Marcos ya Angola. Kundi la Simba ukiliangalia Dossa vipi kwa timu hizi? Huyu mmoja kutoka Tunisia, Algeria pamoja na Angola. Nafasi ya mtani wako namuona kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika.
Kombe la wakina mama au kombe la shirikisho?
Kombe la shirikisho Afrika.
Kombe la wakina mama au kombe la shirikisho?
Sasa wewe unasema tu
Wewe unakinzana na Mwina Kaduguda.
Kombe la shirikisho.
Ngoja. Si umenipa mimi? Wewe nakuuliza unapingana na Mwina Kaduguda?
Wewe unaungana na Mwina Kaduguda.
Wewe unapingana naye?
Mimi na kwa
Naomba nukuu za Mwina Kaduguda.
kwani linaitwaje lile kombe? CAF wanalihitaji.
Wewe unapingana na Mwina Kaduguda?
Mwina Kaduguda na CAF wapi wenye kombe lao?
Mwina Kaduguda na kunukuu kama unaweza unaogopa.
Huyo Mwina Kaduguda ndio mwenye kombe lake.
Mwina Kaduguda akasema watu wanaoshiriki mashindano ya kombe la shirikisho ni mashindano ya kina mama.
Mwina Kaduguda.
Mwina Kaduguda kwa kiongozi wa timu gani?
Ni wa CAF au?
Mwina Kaduguda kwa kiongozi wa timu gani hapa Tanzania?
Wa CAF. Mimi nazungumza wenye.
Hapa Tanzania bato.
Tuendelee. Tuendelee.
Mwina Kaduguda alituambia kombe la kina nani ile shirikisho?
Maneno yake huyo. Maneno ya Kaduguda hayo.
Unampinga Kaduguda?
Mimi nafuata CAF wanavyoliita wenye kombe lao.
Lakini niwapongeze sana watani.
Unataka kusema kwamba shirikisho kombe la kina mama?
Sio mimi. Mimi utanionea. Mimi simwezi kwa kitu chochote Mwina Kaduguda. Kwa umri simwezi, kwa ufanisi wa kujua mpira sifanyaje? Simwezi. Lakini yeye kwa kinywa chake alikwenda hadharani. Akasema wanaoshiriki kombe la shirikisho wanashiriki kombe la kina nani? La kina mama.
Kipindi hicho Yanga ndo wanashiriki sasa.
Tuko fainali hapo.
Kombe la shirikisho.
Sasa waambie kama wao ni rahisi kucheza fainali makundi hayo.
Wanakuambia kwamba kwa msimu huu anayecheza shirikisho ana mtihani mzito kuliko anayecheza klabu bingwa. Kisugu anakuambia kombe lenye mvuto kwa sasa hivi Afrika ni kombe la shirikisho.
Kwanza anakosa heshima sana Kisugu.
CAF Confederation Cup.
Moja, na sio Kisugu. Mtu yoyote anaposema kwamba kombe la shirikisho ndio kombe lenye mvuto, mimi naweza nikamina na utinguo wa akili. Moja hapo kakaangu Mikoi. CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukichukua lile kombe unapata zaidi ya bilioni 10 na something. Huku unapata bilioni 2. Unashindwa kujua mvuto uko wapi? Unashindwa kujua ukubwa uko wapi? Au nyie watoto 2000 hamna takwimu hizo?
Mimi sio mtoto 2000 nani Dossa.
Wewe sio mtoto 2000?
88 hicho.
Hawa we.
Chuma imekula
88 mtu ana akili.
chuma imekula chumvi.
88 ni mtu mwenye akili timamu bato. 88 aweza akatokea mtu kwamba ukimsifia mchezaji fulani anakukashifu.
Au tu 2000 sasa mambo yao.
Watoto 2000 hao. Juzi niliwapa mfano rafiki zangu. Nikamwambiaje? Hakuna timu yenye uhasama mkubwa kama Real Madrid na Barcelona. Hakuna hizo timu zenye uhasama mkubwa kama Madrid na nani?
Barcelona.
Barcelona. Na ndio maana ya kwao haitwi dabi, inaitwa El Clasico. Sasa hawa naweza nikaamini neno El Clasico walifanyaje? Hawalielewi.
Sasa wewe unaipa vipi nafasi mtani wako ukimwangalia nafasi yake?
Namwombea Mungu inshallah.
Unamwombea
Sio dhambi kumwombea mama yako afanikiwe. Sio dhambi.
Na unaona nafasi ya kuvuka kwenye robo kwenye kundi lake?
Of course timu zote zina nafasi, zote. Zote zina nafasi.
Wajipange.
Wanakuambia Simba ndio giant kwenye ile kundi.
Janti wewe wema na janti. Nakuuliza wewe Bato. Kwa nini Al Ahly anaitwa giant?
Kafanya makubwa, vikombe vingi na mafanikio makubwa.
Kwa nini Madrid anaitwa giant?
Kafanya makubwa katika ligi ya Ulaya.
Simba kafanya nini? Ndio tafsiri ya giant.
Kwa hiyo kwenye kundi lake
Bato, Waswahili wasema mtoto mleavyo
ndivyo akuavyo.
Mtoto wa nyoka Oh, utanielewa taratibu.
ni nyoka. Bwana Dosi, neno lako moja la mwisho la kumalizia baada ya draw hii kwa Simba na Yanga leo.
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Watanzania wote kwanza wanatakiwa waonyeshe uzalendo kwenye hizi timu. Moja, hii ndio sera ya baba yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu mama Kizimkazi.
Hassan, Kwa safari hiyo utakwambia kwamba timu zote ambazo zitakuja kucheza na Simba kwa Mkapa, sio Yanga tu ambayo ndio timu yako, yaani yoyote utakuwa unaishangilia na kuisupport Simba.
Hata Pamba,
Hata icheze na Pamba,
hata Pamba icheze ligi ya mabingwa nitaisupport.
Basi za Pamba icheze na Simba utakuwa unaisupport Simba.
Hata Pamba icheze ligi ya mabingwa nitafanyaje?
Utaisupport. Kwa hiyo ni mwaka ambao unaenda kuisupport Simba kwa nguvu zote. Na umeanza kuonekana mapema, umeanza
Haya unasema wewe.
Dosa mapema umeanza kuonekana mpaka wananchi wana mashaka sasa hivi na Eh?
wao. Najua unapoelekea Bato. Najua unapofanyaje?
Wanakwambia
Lakini lazima tuungane kama Watanzania Kusupport timu zetu huku kwenye utaifa.
kusupport timu zetu.
Huku kwenye NBC tutakutana wenyewe kwa wenyewe.
Mwalimu Yanga anakuambia Dosa kalainika sana, sio Dosa yule wa mwaka jana.
Mimi Mwalimu Yanga namtambua.
Dosa wa msimu huu kalainika sana.
Mwalimu Yanga namtambua vizuri. Moja, naheshimu taaluma yake ya ualimu, lakini namheshimu kwenye tasnia ya habari. Mwalimu Yanga hawezi kuzungumza hayo unazungumza wewe. Mwalimu Yanga hawezi kuzungumza hayo, unafanyaje?
Sasa nimeyatolea wapi mimi sasa?
Wewe unanukuu kutoka vijiweni.
Eh?
Wewe unanukuu kutoka wapi? Vijiweni. Mimi nimekuambia kwenye utaifa twende sawa.
Debora Fernandes kakuvuruga Dosi.
Kwenye utaifa twende sawa. Kama itakuwa wao kwenye utaifa hawataki, haya turudi kwa kiongozi aliyosema tuungane. Bato, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kila goli moja ameahidi milioni ngapi?
5.
Ameahidi kwa Simba
zote.
Kwa nini ahidi zote na yeye ana timu yake?
Kimataifa.
Kwa nini ahidi zote mama wakati na yeye ana timu yake?
Ndio kimataifa hiyo.
Kwamba tuungane. Kwamba
muungane. Okay, mwananchi Dosi nilikuwa nikizungumza naye, hiyo kubwa zaidi ni baada ya draw ya CAF ambapo leo tumefahamu kundi la Simba na Yanga ni lipi katika michuano ya kimataifa. CAF Confederation pamoja na CAF Champions League. Bwana, mengi ndio hayo, unaweza ukaacha comment. Una neno la kumalizia?
Wewe Bato.
Una lolote? Tugango malizi.
Mbona unaulizi mchezo wa Coast na Simba?
Sasa kijulikana.
Kata alafu niulize huo mchezo.
Kisugu alikimbia, alikuwa simuone.
Nataka ukate hiyo alafu niulize kwa huo mchezo.